A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, hujambo na karibu katika kipindi chetu cha Hadiyatun Minallah. Katika kipindi hiki tunazungumzia masala ya tiba za kisheria au tiba za kisunna. Wa kuongozea kipindi si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh al-Barawi au kijana wa Tamaman. Siko peke yangu bali tunaye shekhe wetu Sheikh Salum Mardhia. Sheikh, karibu msalimie mtazamaji mpendwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi dhi fadli wal ihsan wal karam wal imtinan alladhi yaqbal yasira wa yu'dhi kathira wa huwa ala kulli shay'in qadir wa bikulli shay'in basir. Nahmaduhu subhanahu bima huwa lahu alhamdu wa uthni alayhi wa astaghfiruhu min jami'i dhunubi wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkal alayhi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa shafi'ina Muhammadar Rasulullah sadiqul amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu mtazamaji wa KTV, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Usikose kusubscribe katika YouTube kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu. Mada iliyopita au kipindi kilichopita tulizungumza kuhusiana na umuhimu wa dua na vile vile dua ina nafasi gani katika maisha ya mwanadamu, na shekhe alizungumza ya kuzungumza, lakini tuliishia pale katika dua ambayo aliyoiomba Nabiullahi Daud alayhi salam. Na natumai mpendwa mtazamaji wa KTV TZ Online una hamu kubwa ya kuijua ni dua gani hiyo, ndio tutakayoanza nayo kwa siku ya leo. Sheikh Fali, atafadhal mashkura inshallah.
Jazakallah khair. Amma Nabii Daud alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimjalia, alikuwa ni mtume. Alikuwa ni mtume katika kaumu yake. Siku moja Nabii Daudi alipita mitaani kutaka kujua vile anavyoongoza, je, anaongoza sawa sawa?
Naam.
Na kiongozi bora siku zote huwa anawauliza wafuasi wake, anaulizia katika uongozi wake kuna sehemu amepatia ama ana makosa. Kwa hiyo yeye anataka kujua makosa yake ajirekebishe. Huyo alikuwa kiongozi mwadilifu sana, Nabiullahi Daudi.
Naam.
Basi katika kupita akakutana na mzee mmoja. Alipokutana na yule mzee akamuuliza, vipi uongozi wangu? Hakumwambia uongozi wangu, alimwambia vipi uongozi wa Daudi, mzuri?
Tayib.
Yule mzee hakujua kama huyu ndiyo Daudi mwenyewe.
Naam.
Unafahamu? Lakini anataka kujua, kupima. Na haya mambo baadhi ya viongozi wa nchi mbalimbali huwa wanayafanya, kutaka kujua vipi uongozi wake unakwenda vizuri, huuliza. Unafahamu eh? Kwa hiyo akamwendea mzee mmoja akamwambia, hebu nieleze, naongoza sawa sawa?
Tayib.
Naongoza vizuri? Anaongoza Nabiullahi Daudi vizuri ama anaongoza sawa au ana makosa yule?
Naam.
Hakujifanya yeye ndo Daudi. Yule mzee akamwambia Nabii Daudi, mashallah, anaongoza vizuri, tena anaongoza vizuri sana, isipokuwa analo kosa moja yule. Ehe, akamuuliza, ehe, kosa gani? Anasikiliza vizuri ili apate kujua kosa gani ajirekebishe.
Naam.
Akamwambia, kiongozi mwadilifu, kiongozi mzuri, lakini hana kazi.
Tayib.
Sasa anapata wapi riziki? Unajua kama huna kazi kidogo ni mtihani, na talabul halal wajib ala kulli muslim, kutafuta riziki ya halali ni lazima juu ya kila Muislam. Daudi anaongoza vizuri, lakini kazi hana yule. Nabii Daudi akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nipe kazi ya kufanya. Akaomba dua Mwenyezi Mungu ampe kazi. Mwenyezi Mungu akamsahilishia chuma. Unafahamu eh?
Naam.
Akichukua chuma anatengeneza nguo za vita, basi anauza, anapata riziki yake. Ikawa chuma kwa Nabii Daudi ikawa kama mfano wa moto mkono wake katika chuma chochote anapinda, anatengeneza nguo. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akamsahilishia hivyo, akampa kazi. Kwa hiyo kufanya kazi ni lazima. Unafahamu? Ile ukisikia kutafuta kazi, tufanye kazi, lazima watu wawajibike, watafute riziki za halali, basi ni lazima ala kulli muslim. Haikuzungumza kwamba mwanamme tu afanye kazi, yoyote, mwanamke, mwanamme atafute riziki ya halali. Mwenyezi Mungu atujalie tupate riziki za halali.
Amin ya Rab.
Lakini Nabii Daudi akamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni as'aluka arba wa a'udhu bika min arba. Mwenyezi Mungu, nakuomba nijalie mambo manne katika dunia Na uninusuru na mambo manne. Manne niyapate, manne nisiyapate. Mambo gani hayo? Mtume akasema dua hii na sisi tuwe tunaiomba. Sasa naomba watu inshallah waniazime masikio yao. Najua ni dua maarufu watu wanaijua, lakini waliokuwa bado hawaja, na wakumbusha kumbusha tu kidogo waweze kuiandika dua hii na wao waiombe, ili Mwenyezi Mungu akupe manne na manne asikupe. Na mimi namuomba Mungu anipe manne haya na manne asinipe.
Amin rabbal alamin. Kwa sote.
Jambo la kwanza akamwambia, as'aluka lisanan dhakira. Allahumma inni as'aluka lisanan dhakira. Mwenyezi Mungu nijalie ulimi wa kukutaja wewe. Yaani ulimi wako usiwe unasengenya, ulimi wako usiwe ndio unafitinisha watu, ulimi wako usiwe sababu ya watu kuwapiganisha na kuwachonganisha na kuwagombanisha. Lisanan dhakira, ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu sana, ni kitu cha kumuomba Mungu siku na mchana. Ukipata ulimi wa kumtaja Mwenyezi Mungu umestarehe, kwa sababu ulimi huu utaingiza watu wengi motoni. Unafahamu eh? Ndio maana mikono yako, miguu yako, kila kitu katika viungo vyako, kila siku viungo hivi vinauambia ulimi, ayuha lisani ittaqillaha fina, ewe ulimi wewe muogope Mungu kwa ajili yetu sisi.
Tayyib.
Ukiongoka wewe ulimi, sisi wote tumepata salama, na ukiangamia wewe ulimi, hakika umeshatuangamiza. Kwa hiyo ulimi chunga sana, kaa vizuri katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Usitukane ulimi, usisengenye ulimi, usiwaseme watu vibaya ulimi, usisingizie watu mambo walikuwa hawana. Ittaqillaha fina, usije ukatuangamiza. Muogope Mungu ili sisi tusije tukachomwa yaumul qiyama kwa ajili yako. Sasa ulimi ni kitu muhimu sana. Ukipata lisanan dhakira umestarehe. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie lisanan dhakira. Mwenyezi Mungu ameuhifadhi ulimi uko ndani, amekutengenezea meno kama kangriti, alafu ametutengenezea nyama ya midomo, umehifadhiwa ndani kama Mungu alivyouhifadhi ndani mpaka upite visa vitatu ndio upate ulimi.
Amin ya rabbal alamin.
Basi na wewe Muislamu na mwanadamu na mtu yeyote anayesikiliza, si lazima awe Muislamu tu, anatakiwa achunge ulimi wake isije ikatokezea fitna kwa sababu ya ulimi wako, utakuwa umeiangamiza nafsi yako.
Tayyib.
Jambo la pili, Nabii Daudi aliomba wa qalban khashi'a, na muomba Mwenyezi Mungu anijalie moyo wa kumwogopa yeye. Unajua kumwogopa Mwenyezi Mungu ni kitu muhimu eh? Na tukiwa tunamwogopa kweli Mwenyezi Mungu tutaogopa kufanya maasi. Lakini ikiwa mtu hamuogopi Mungu ataua, atazini, ataiba, atalewa, atafanya lolote bila kuogopa, kwa sababu hana khashya Allah. Khashya Allah ni kitu kikubwa. Ukiipata khashya Allah utajitahidi katika kila unalolifanya, utakuwa unachunga, je, Mungu linampendeza? Hutokwenda tu kama gari lilokosa breki ukafanya kila kitu. Utakuwa unalitizama hili jambo Mungu analiridhia, hili jambo Mwenyezi Mungu analipenda, kwa sababu kuna kitu kinaitwa khashya Allah. Tazama leo sisi hata Waislamu wengi hatuna khashya Allah. Tunafanya ibada ile ni kitu tumekikuta tu adi tu, wazee wetu walifanya na sisi tumekuwa adi. Waislamu adi tu. Sio ile Uislamu ambao kuna baadhi ya watu wakislimu wakiingia kwenye Uislamu wanakuwa mashallah wanasikamata dini kweli kweli, kwa sababu wanajua sheria za Uislamu zinataka hivi. Sisi Waislamu tuliozaliwa ndani ya Uislamu wengi wetu tunaufanya Uislamu kama ni kitu ambacho tumekikuta tu, tumerithi. Unafahamu hili balaa? Na ndio maana watu msikitini siku ya Ijumaa hawaendi mapema. Leo tunaambiwa tufike mapema msikitini yaumul Jumaa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu maalum tutavikosa. Unaambiwa ngamia, ng'ombe na kadha na kadha. Lakini watu leo hawafiki mapema kwa sababu huna khashya Allah. Ukiwa na khashya Allah utafika mapema msikitini. Watu leo wanauza na kununua huku watu wanaswali salatul Jumaa. Mtu kafungua duka lake linaendelea kufanya biashara tena chini ya msikiti. Duka lako liko chini ya msikiti, liko wazi, anauza pale mtoto wa kiume na biashara unaiendesha, wakati haramu kufanya biashara wakati wa swala ya Ijumaa. Qur'ani ndio inathibitisha haya. Shanafahamu, idha nudiya lisalati min yaumil jumaa fas'au ila dhikrillah wadharul bai'. Waza ile imezuiwa kwamba wewe usifanye biashara time ile, funga kabisa biashara yako, nenda kaswali. Unafahamu eh? Sasa Mungu ashakataza usiuze. Watu wanauza majani ya chai, wanauza nguo, maduka yako wazi, tena watoto wa Kiislamu, na huku swala ya Ijumaa inaendelea. Kwa sababu gani? Hatuna khashya Allah. Namuomba Mwenyezi Mungu atupe khashya Allah.
Amin rabb. Na si Ijumaa tu peke yake, ni Ijumaa tu peke yake Sheikh.
Swala zote, lakini nazungumzia Ijumaa kwa sababu ina sharti.
Aya, katika ulimi tumeona na nilikuwa sina chochote kufatana na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii khashya Allah, ili tuendelee mbele kidogo, basi unaweza ukatugusia japo kidogo Kuwa na khashi Allah, kumuogopa Mwenyezi Mungu. Afanye nini mtu ili aonekane au ajione kama mimi nimemuogopa Mwenyezi Mungu?
Ajikurubishe sana kwa Mwenyezi Mungu na kufanya ibada. Na hili jambo liko wazi na ibada zinajulikana. Kuzidisha katika ibada zake, kuzidisha katika khairati na mambo yote anayo Mwenyezi Mungu anayaridhia. Ukawe unafanya ziada na swala za sunna hizi ziwe kama fardhi kwako, umenifahamu? Na kumwomba Mwenyezi Mungu maghfira kwa makosa unayofanya na kujichunga kuto kuenda kwenye maasi, utapata khashia Allah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atupe zawadi. La tatu ya kwanza, Allahumma inna as'aluka lisanan dhakira wa qalban khasha.
Amin rabbi.
La tatu, wa badana ala albalai sabira, nijalie kiwiliwili nikipata matatizo niwe na subra. Kuna watu wangapi hawana subra leo mpaka wanakwenda kupiga ramli, wanaingia kwa waganga kuku, waganga wasiotakikana, anakwenda kwa mtu kwa matekero, anakwenda mtu kwa watu wanaopulizia sihri za niran za moto,
Na wengine wanasema kuna mkono wa mtu.
mkono wa mtu anakaa. Inawezekana kwa umefanyiwa hasadi na vitu vingine, lakini kuna njia za kuondosha hasadi, lakini mtu akahaziamini akaenda katika maasi yale ya ushirikina kwa sababu hana subra.
Naam.
Subra ndio watu wengi wanaangamia kwa sababu hawana subra. Ndio wangapi leo zinaachanwa kwa sababu watu subra hawana. Umeona? Maana ukiona kuolewa mmekaa pamoja nyinyi, tabia mbili tofauti. Umefahamu? Mnatakiwa mzoeane, umjue mwenzako udhaifu wake ni upi na uzuri wake ni upi. Lakini watu wanaachana kwa sababu subra haipo. Watu wanagombana na wazazi wao kwa sababu subra. Subra ni kitu kikubwa sana. Umenifahamu?
Tayib.
Bila ya kuwa na subra mtihani. Ndio maana Nabii Daudi akasema wabadana ala albalai sabira, nipe kiwiliwili ambacho nikipata matatizo niwe na subra. Mwenyezi Mungu atujalie subra.
Amin. Na katika miongoni mwa mitume hakuna mtume ambaye alikuwa labda na subra juu ya hili.
Na la naam, mitume wengi sana wote walikuwa na subra, lakini Jabal Sabr ni Nabiillahi Ayub.
Tayib.
Nabiillahi Ayub.
Ayub alayhi.
Ayubu ni jabali katika majabali ya kusubiri.
Na
Matatizo yale sio mchezo. Ikiwa siku moja, unajua yeye Nabii Ayubu baada ya kufukuzwa mjini kutokana na harufu mbaya anayotoka, madonda yamemwandama, toka alikuwa tajiri mpaka akawa maskini, akahama mji akahamia kijijini kwa sababu asikere watu kwa harufu mbaya. Wake zake wote wakamkimbia, akabaki mkewe mmoja tu. Ni yule mwanamke akahana kichwa kumsaidia mumewe, akawa anakata nywele zake na kwenda kuuza.
Subhanallah. Allah.
Nabii Ayubu alipogundua akamwambia, wewe nikipona nitakupiga bakora 100 wewe. Unafahamu? Na kanadhiri, nikipona, kwani umekata nywele kwenda kuuza na vitu vingine, nitakupiga bakora 100.
Tayib.
Na kweli Nabii Ayubu alipopona akamwambia, ya Rab, mke wangu huyu ndo akanisaidia akawa na mimi na kila kitu, na niliweka nadhiri nitampiga bakora 100, na nadhiri lazima uiondoe. Unafahamu? Leo kuna mtu anaweka nadhiri, nikizaa mtoto nitachinja mbuzi, alafu huchinji, mtoto anakuja kupata maradhi, unajianza kuuliza nani kamdhuru mwanangu, kumbe nadhiri yako.
Nasema nimerogwa, kumbe umejiroga.
Na kuna siku tutaizungumza nadhiri vizuri.
Na alipata mitihani gani?
Mwisho akachukua bakora akamwambia, ya Rabbi zifunge. Mwenyezi Mungu akamwambia zifunge Ayub bakora 100 pamoja, alafu mchape hivi. Akazifunga pamoja, akamfanya chwa, nadhiri ikawa imeondoka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo mtume Mwenyezi Mungu
Ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa maana binadamu au sisi waumini wa kawaida tutizame mtume wa Mwenyezi Mungu alifanyiwa hivi, seuze sisi tuendelee Sheikh.
ndio mifano hiyo Mwenyezi Mungu anatupa ili kujua. Kwa hiyo subira ni kitu muhimu.
Taban.
Tuombe ubadana ala albalai sabira, kama subira Nabii Ayub na nyingine.
Sabira. Naam.
Na la nne akasema wazaujati tuinuni ala amri dini wa duniaya, nijalie mke ambaye ataniongoza mimi katika dini yangu na akhira yangu.
Hapo.
Mwanamke mwema, mwanamke wa peponi,
Sheikh bazuri hapo na pazito hapo. Maana yake ana
Mwanamke atakayekuongoza katika dini yako na dunia yako. Bimaana duniani ukienda sivyo nakwambia nenda hivi. Umefahamu? Mkapanga mipango ya maisha pamoja, na ile mipango akawa anapanga nawe kilillahi, sio kinafiki. Na hata ukifilisika yuko pamoja nawe. Kuna wengine wanaolewa wanafuata mali tu kwa wanaume.
tayib.
Unafahamu? Mwanamume akaanza kudrop na yeye lipstick nje.
Na wengine shekhe wanajenga kwa ndoa kwa sababu akisema mimi nikipata waume watatu au wanne tayari nishamaliza nyumba.
Mitihani mikubwa hiyo Sheikh Bilal.
Na vile vile hususan ya wanawake wa www.com. Pazuri sana shekhe, endelea.
Allahu akbar. Sasa hiyo zaujati tuinuni ala amri dini wa dunia.
Tayib.
Mwenyezi Mungu atujalie wake kama hao.
Amin rabbil alamin.
Shanifahamu, watakaotuongoza dunia na akhira.
Amin.
Na mambo manne aliyoyakataa. Jambo la kwanza, Allahumma inni as'aluka, Allahumma inni a'udhu bika bimali yakunu alayya wabal. Mwenyezi Mungu nakuomba unilinde na mali, mali ambayo kwangu itakuwa ni balaa, mtihani. Yaani mtu ana mali mpaka hana time ya kufanya ibada. Mali inampeleka kweli kweli, hana time za kufanya ibada kwa sababu ya mali yake. Mali ya hivyo haina maana. Upate mali lakini mali ambayo haitokushughulisha. Umenifahamu, na kufanya ibada, utatoa zaka, utatoa sadaka, utasaidia mayatima, utawasaidia watu, na vile vile mali yako hiyo itakuongoza vizuri. Na jambo la pili, wa a'udhu bika.
Na kabla hujaendelea shekhe, Hiyo ulivyozungumza habari ya amani.
Naam.
Unajua kila kipengele unachozungumza mimi na mtazamaji vile vile wa KTV TZ Online, hakikahiinifahariyetu, naye vile vile inamgusa.
Ni mada tosha,
Kuna tajiri, simtaji jina, nimehadithiwa. Nimeambiwa kula kwake akiingia ndani ya nyumba hakai ile kwa kukaa. Yeye anachukua sahani anadokoa, na usiku halali kwa raha.
hana time.
Kontena zimewasili au bado au kadha. Kwa hiyo ni kweli Sheikh.
Yana raha gani maisha hayo?
Hakuna mtihani.
Afahamu Wala tasa nasibaka min dunia, usisahau nafasi yako katika dunia.
Tuendelee Sheikh.
Wewe unachuma ili upate kula vizuri, ulale pazuri, hujakatazwa. Umenifahamu? Kaa vizuri, vaa vizuri, lala pazuri. Naam, usisahau nafasi yako, lakini usimsahau Mwenyezi Mungu katika ibada zake na sheria. Na mali Mungu amekupa mtihani. Ukiwa na mali mtihani, ukiwa huna mali mtihani. Ukitembea kwa miguu mtihani, ukiwa na gari mtihani, ukiwa na baskeli mtihani. Chochote unachokifanya katika hii dunia ni mitihani.
Wahalum majara.
Naam.
Inshallah.
Sasa leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lazima umuombe Mwenyezi Mungu akujalie mali ambayo itakuwa nzuri kwako, sio mali itakayokuwa balaa, itakayokuangamiza na kukuingiza motoni.
Tuendelee.
Mungu atulinde. Na la pili, wa a'udhu bika min sharri idha raa minni khairan ankara wa idha raa minni sharran ghada.
Amin rabbal
Mwenyezi Mungu nilinde na jirani, jirani ambaye akiona kwangu mimi mali kheri imekuja anachukia, na akiona kwako wewe shari basi anafurahi. Hakuna kitu kibaya kama jirani. Jirani aliyozungumzwa hapa ni jirani katika jirani zako karibu unaishi nao, ama jirani ndugu zako au sahiba wako. Inawezekana akawa jirani rafiki yako, pete na kidole chako chake, kumbe hasid.
alamin.
Hapa ndio mahasidi wanapopatumia. Umenifahamu eh? Yani hasidi vipi? Neema yoyote utakayopata atajifanya na furahi na wewe.
Anacheka na wewe nini hivi?
Mashallah, Sheikh Salum hivyo hivyo bwana, pigana pigana, Mwenyezi Mungu atakujalia kheri, lakini rohoni anaumia, kwa nini umepata? Anaweza akawa ndugu yako, umezaliwa naye tumbo moja, lakini hapendi maendeleo yako. Unifahamu eh? Na akajifanya yuko karibu na wewe, lakini utagundua tu. Utaanza kugundua, unajua hasidi hajifichi eh? Automatically utaanza kugundua neema unapata yeye inamuuma roho na kukusema kwa watu huko. Na akiwa karibu yako anajifanya kwamba ni mwema. Watu wanafanya haya mambo na familia nyingi zinaharibika kwa sababu ya tamaa za watu na roho mbaya, na watu hawajui qadar Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib.
Kila mtu kampa chake, yufadhiluna ba'dhukum ala ba'd, kila mtu ana neema yake.
Tayib.
Sasa leo lazima umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume katuhusia kuiomba dua Nabii Daudi, kuomba dua Allahumma inni a'udhu bika bi sharri idha ra'a minni khairan ankara, akiona khairi anachukia, akiona shari anafurahi. Leo tizama majirani wangapi leo wanafurahi wakiona majirani zao wanapata mabalaa na mikosi.
Wengi.
Nafahamu eh? Kuna bwana mmoja, hii hadithi si sahihi, dhaifu, lakini inafundisha kitu. Huyu bwana alijiwa na malaika akaambiwa, chagua unachokitaka, lakini ukipewa moja jirani yako atapewa mara mbili.
Na.
Ha? Nichague ninachokitaka nitapewa. Naam, chochote unachotaka utapewa. Malaika anamwambia jamaa, unataka nini wewe? Sasa hivi sema utapewa. Lakini utakachopewa wewe ulichokiomba, jirani yako yule mzee fulani atapewa mara mbili kuliko hicho ulichopewa wewe.
Na.
Aliinama yule jamaa alikuwa hasidi, hapendi kumuona mtu anamzidi juu ya kila kitu.
Ndio.
Akaona hapa nikiomba ilmu yule atapewa ilmu mara mbili, atanizidi. Nikiomba mali yule atapewa mara mbili, nyumba atapewa mara mbili. Akamwambia malaika, hebu nenda kwanza unipe muda nitafakari nini cha kuchagua, maana sijui nichague nini. Hebu nenda kwanza. Malaika akaenda, baada ya wiki akarudi akamwambia, haya sema. Hii ni chance umepewa na Mwenyezi Mungu. Ukichagua jambo moja Mungu atakupa hakika, lakini jirani yako atapewa mara mbili. Nini unataka? Hebu sema, usichelewe. Yule hasidi akamwambia, nikiomba chochote nitapewa. Naam, chochote, naam, chochote utapewa. Basi naomba Mungu anitoboe jicho langu moja, ili jirani yake akatobolewe mangapi?
Subhanallah. Mawili.
Mawili. Umeona mahasidi walivyo?
Tayib.
Yuko tayari hasidi hata apate athari kidogo, lakini wewe ufe kabisa. Na ndio maana mahasidi leo wanafanya mpaka makafara ya kuwachinja watu, wanaiba watu mahospitali. Umenifahamu vizuri eh? Kwa uchawi wanakwenda kuchinja ili mradi kumharibia ndugu yake. Tena hasidi anaweza akawa ndugu yako baba mmoja mama mmoja, anaweza akawa jirani yako, anaweza akawa shangazi yako, anaweza akawa mzazi wako au mwanao, lakini akawa anachukia neema uliyokuwa nayo. Umenifahamu eh? Basi tuombe dua tuseme Mungu atulinde na majirani ambao Mwenyezi Mungu wakiona kwetu sisi kheri tumepata wanachukia, na wakiona shari wanafurahi.
Tayib. Amin ya Rab.
Yaani ukipata shari yeye anacheka.
Tayib.
Tulimwambia watamama ni mji huu na wenyewe yuko wapi sasa? Unafahamu? Lakini ukipata kheri anaumia, da, hata huyu kapata baskeli. Yaani baskeli tu roho inamuuma.
Tayib.
Umeona? Na jambo la nne, jambo la tatu linalosababisha Jambo la tatu alilokuwa akiliomba Nabii Daudi, ili na sisi tumehusiwa kuliomba, wa a'udhu bika min waladi yakunu alayya sayyida, Mwenyezi Mungu nilinde na mtoto ambaye kwangu atakuwa bwana.
La tatu.
Mtoto umemzaa mwenyewe, lakini unamwogopa hata kumtuma sokoni.
Tayib.
Yaani mpaka mtu anasema nimezaa mtoto, nimezaa jini. Unifahamu eh?
Naam.
Kuna watoto wanazaliwa lakini ile misingi toka walipozaliwa si misingi ya Kiislamu, wala si misingi mizuri, wala hawajatengenezewa kinga zao. Maana kinga ya mtoto inaanza kwenye mimba, kwenye ujauzito. Ujauzito unalindwa ule kwa kusoma Qur'ani yule mtu mwenye ujauzito. Lakini mtu ana ujauzito siku zote anasikiliza nyimbo za laana. Mtoto anapata vitu tumboni, anaharibika mpaka anazaliwa.
Naam.
Mnifahamu eh? Hebu angalia wewe Nabiillahi Isa alivyo uzazi wake. Kabla ya Nabii Isa kuzaliwa, mama yake Bibi Maryam alipozaliwa na mama Hanna, yule bibi yake Nabii Isa ambaye alikuwa ni mke wa Al-Imran. Mnifahamu eh?
Naam.
Alisema kwamba mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nijalie nikizaa mtoto nitamtoa sadaka afanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huyu mtoto, hii mimba hii anailea mimba, anamkabidhi Mwenyezi Mungu ujauzito wake yule Bibi Hanna. Anamwambia ujauzito na kukabidhi ya Rabbi, hichi kitakachozaliwa kije kifanye kazi ya la ilaha illa Allah, na aende akae katika misikiti.
Illa Allah. Tayib.
Alipozaliwa akazaliwa mwanamke, mama yake Nabii Isa Bi Maryam.
Naam.
Bibi Hanna akasemaje? Walaysa dhakar kal untha, mwanamke si kama mwanamme.
Kal untha.
Lakini wa inni samaituha Maryam, na mimi namchagulia huyu mtoto jina ataitwa Maryam. Maryam maana yake ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Abdullah. Umenifahamu eh? Kwa mimi namchagulia huyu atakuwa Maryam. Ulezi ulikwenda mpaka yule mama akawa mama mwema, na katika mama wema wanaojulikana duniani Bibi Maryam naye ni mmoja wapo, mama yake Nabii Isa.
Tayib.
Umenifahamu eh? Sasa malezi yanaanza katika ujauzito. Tizama ujauzito wako, unaulea Kiislamu, unaulea vizuri. Unafahamu? Mpaka anapozaliwa yule mtoto awe katika malezi bora. Umenifahamu eh? Lakini leo watoto wanazaliwa vibaya, wanalelewa vibaya, matokeo yake mtoto anakuwa si bora. Lakini omba dua Mwenyezi Mungu akujalie waladan saliha, mtoto mwema. Ndio hii dua alikuwa anaomba, wa a'udhu bika min waladi yakunu alayya sayyida, nilinde na mtoto kwangu atakuwa bwana. Mtoto amekuwa mpiganaji wrestling, anapigana. Leo kuna watoto wanapiga wazazi wao. Siku moja nilikwenda Dubai, nikakutana na mama mmoja ambaye alikuwa anataka nimfanyie dua. Akaja mtoto wake akanambia muombe dua na mtoto wangu, lakini huyu mtoto wangu alishia kunipiga mimi siku moja, nikasinukia mpaka kwenye ngazi nikaanguka. Kuna mtaa mmoja kule Dubai unaitwa Mirdif. Nimefika pale kwa huyo mama na nimefika nyumbani kwake, juu ya gorofa anakaa, ananiambia mtoto wangu mimi kanifanyaje? Kanipiga. Alinipiga mpaka nikaanguka chini. Mtu anampiga mama yake. Na hapa Zanzibar imetokezea kesi juzi juzi, mtu anamshikia kisu mama yake aliyemzaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Wa inna ilayhi, msiba mkubwa.
Yani aljannat tahta aqdami al-ummahat, pepo ziko chini ya nyayo za wazazi wetu wa kike. Unachukua kisu unamwekea mzazi wako wa kike, unataka kumuua. Umenifahamu vizuri? Alafu unatafuta aliyekuroga na aliyekudhuru. Kuna watu wengine hawasemeshani na wazazi wao. Yaani mtu anamwekea bifu mama yake au baba yake aliyomzaa kwa mambo ya kipuuzi tu, yalikuwa hayana faida katika dunia. Unifahamu eh? Kitu gani utaweza kumlipa mama wewe? Mwangalieni Alqama, kisa kirefu. Alqama alikuwa karibu na Mtume Muhammad, lakini alishindwa kuitamka shahada wakati anataka kufa. Shahada haitoki mpaka Mtume akaenda akamwambia mama yake, kakuudhi huyu? Akasema kaniudhi, na akasema kwa haraka haraka, amekuudhi, ameniudhi. Ndipo pale Mtume akamwambia mama yake, basi msamehe. Mama akasema simsamehe, huyu alikuwa anamwangalia zaidi mkewe kuliko mie, anampa zaidi mkewe, mimi haniangalii. Kuna watu wanawatupa wazazi wao kijijini huko, hata mia hawapelekei wake zao, kila anachokitaka wanakipata.
Tayib.
Unafahamu eh? Alqama akataka kuangamia, Mtume akasema basi namchoma moto kabla hajafa. Wewe umsamehe, basi namchoma moto huyo kabla hajafa, maana hafai. Mama akasema usimchome moto, akamsamehe, ndo akaweza kuitamka shahada Alqama. Alikuwa na swali nyuma ya Mtume Muhammad. Sasa wewe mama yako, baba yako, umeelewa? Ni vitu vikubwa sana, lazima uwatii wazazi wako bila wala mtakul lauma, wote wawili. Usije ukamwambia ufin, mama yako amekutuma au baba yako kasema ishakulani ile. Unatakiwa uwe chini tahta amri za wazazi wako.
Tayib.
Unafahamu eh? Kwa hiyo tuombe dua mtoto mwema, sio watoto hawa unasema wa .com, w.com.
www.com.
Mtoto anamwambia Nabiyullahi Ibrahim alayhi salam alipomzaa mwanawe na alimuomba siku nyingi apate mtoto. Baada ya kumpata mtoto akaambiwa mchinje. Akamwita mwanawe akamwambia, inni ara fil manami anni adhbahuk, Fandhur madha tara, nimeota katika ndoto ninakuchinja na ndoto za mitume ni wahai. Unasemaje mwanangu kuhusu hili? Mtoto mwema anamwambiaje baba yake? Ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Fanya baba ulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, utanikuta mimi insha Allah. Tena hakusema kwamba satajiduni swabira, utanikuta mimi ndo baba wa subira. Satajiduni insha Allah, akipenda Mwenyezi Mungu. Pia sina uhakika, pengine na mimi nitakuwemo miongoni mwa watu wenye subra kwa kukubali kuchinjwa. Sasa amri hii leo Sheikh wa Tamama nikukushikie wewe na mimi.
Tayib.
Mwite mwanao, mwambie mwanangu, nimeota ninakuchinja na ndoto za mitume ni wahai. Unasemaje?
Shekhe wa .com sio kuchinja, umwambie kidole.
Watoto wa .com ni mtihani. Nikukate kidogo kidole.
Naam.
Kwanza atakusanya wahuni wenziwe. Halafu atakwenda kule darajani kule kuchukua wale wavuta unga, maana sauti zimebadilika. Ataanza washikaje, dingi anataka kundedisha, tumuwahini faster faster. Unajua wavuta unga za sauti zimebadilika zile.
Sauti zao zinatetemeka, zishaelekea.
Na anatetemeka shelekea akhera hata kabla hujafika. Mwenyezi Mungu atulinde na watoto wa namna hiyo na waongoze vijana wetu na mihadharati.
Mungu aokoe.
Mambo ya bangi ya unga yanaharibu sana jamii dunia nzima.
Amin. Amina.
Mwenyezi Mungu atulinde na watoto wa namna hiyo.
Amin. Amin rabbi.
Kwa hiyo jambo la tatu naomba Mwenyezi Mungu nijalie watoto wema.
Tayyib.
Na la nne akasema wa a'udhu bika min zawjati tashibani qabla almashib. Mwenyezi Mungu nilinde na mke au mwanamke, omba nilinde na mume atanizeesha kabla kuzeeka kwangu. Kuna wanawake wanazeesha wanaume kabla ya muda.
Tayyib.
Mwanamke kila kitu anakitaka, uwezo huna. Umenifahamu eh? Unaanza kuiba, unasema uongo, unadhulumu ili umfurahishe mkeo nyumbani kwa sababu anataka kila kitu. Unaingia katika maasi na makosa makubwa kwa sababu ya mwanamke. Uombe dua upate mwanamke aliyekuwa mwema, sio mwanamke huyu wa www.com. Mwenyezi Mungu ajalie tuwe na wake wema. Kwa kumalizia, Sheikh mmoja siku moja alikuwa anadarisisha msikitini.
Naam. Tayyib.
Baada ya kudarisisha akawauliza waumini, jamani katika nyinyi hapa msikitini yule ambaye alikuwa anakerwa na mkewe nyumbani asimame, na yule alikuwa hakerwi na mkewe akae. Msikiti mzima walisimama. Aliuliza tu aliyekuwa anakerwa nyumbani na mkewe. Maana wanawake hata kama uko kazini anaweza kukupigia simu, haya uko wapi saa hizi? Na anajua kabisa yuko katika kutafuta riziki, ili mradi mambo yao yale hayawachwi. Na ndio wote ndivyo walivyo, asilimia kubwa wako hivyo, ila wale waliomjua Mwenyezi Mungu na mtume wake na wanaofahamu sheria.
Tayyib. Tayyib.
Unanifahamu eh?
Naam.
Sasa leo wanauliza nani anakerwa na mkewe? Wanawake walisimama msikiti mzima, wote walinyanyuka, isipokuwa mwanamume mmoja tu ule akakaa chini. Yaani wanaume wote msikiti mzima walinyanyuka. Shekhe mwenyewe naye kanyanyuka kuonyesha na yeye mwenyewe shekhe anakerwa nyumbani na mkewe.
Naam.
Yule bwana alikuwa hajanyanyuka, akamuuliza yule shekhe, vipi ndugu yangu, unamfundisha nini mke wako mpaka akawa alhamdulillah mke mwema kama hivyo, maratun salihah ndio huyo tunayeomba. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia oweni wanawake wema. Umenifahamu eh? Tunkahu almar'atu liarba, na nyingine oweni wanawake wema, maratun salihah. Akaulizwa ni yupi? Yule atakaye lati idha nadhartaha farratka wa idha amartaha ata'atka.
Naam.
Ukimwangalia na kufurahisha sura yake ndio mwanamke mwema huyo. Ukimwangalia mashallah unasema huyu ndio mwenyewe, unampenda. Na la tatu, ukimwamrisha amri ya Mungu anakutii. Sio mzuri wa sura, ukimwambia ibada hataki, sio huyo. Sasa akamwambia wewe unampa nini mkeo mpaka kawa mwema hivi? Yaani watu wote wamenyanyuka wanakero, wewe hukeri. Yule bwana akasema, shekhe, nataka ninyanyuke, lakini mke wangu alicheza kung fu, kajifundisha zile. Sasa leo kanidunda vibaya mno, kavunja miguu yote. Nataka ninyanyuke lakini miguu imenoki.
Subhanallah.
Kumbe yeye anapigwa kabisa balaa. Kwa hiyo tustahimili tu, tustahimili, tuwastahimilie hawa kina mama.
Yani kavunjwa miguu kabisa. Asante sana. Amin inshallah. Asante sana mtazamaji mpendwa, bila shaka ni kwamba umestafidi sana juu ya habari zilizozungumza Sheikh Salum Maridhia, na amemalizia vizuri sana kuhusiana na yule bwana ambaye alovunjwa miguu yeye na mkewe. Kwa hakika kila alichokizungumza ni mada, yani kila nukta ni mada yenye kujitosheleza, lakini kwa kufupisha fupisha tu ndivyo hapa ambapo tulipokuwa tumefikia. Hatuna la ziada na sina cha kuongeza kwa sababu tayari Sheikh amekwisha maliza. Tukutane tena awamu ijayo panapo majaliwa, lakini usikose kusubscribe katika YouTube kupitia KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu kuweza kupata mambo mazuri na moto moto kama haya kutoka kwa Sheikh Salum Maridhiyya ambaye anaipatikana pale kituo cha Shifaa Herbalist Clinic kilichopo Amani Welezo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka kuweza kufikia tamati hapa ya kipindi chetu, na vile vile kuweza kuishukuru crew nzima ya KTV TZ Online.